Kwa mara ya kwanza Tanzania yetu inapata nafasi ya kuandaa mashindano makubwa, mashindano ya CHAN. Tulikuwa tukiona mataifa mengine yakiandaa, tulikuwa tukitamani na sisi wakati huo ufike, lakini muda umefika na sisi tunakwenda kuandaa, tunakwenda kuwa wenyeji wa michuano ya CHAN. Tuna kila sababu ya kuipongeza serikali yetu ya Tanzania na tuna kila sababu ya kupongeza uongozi wa shirikisho la kandanda Tanzania kwa kufanya mchakato huu na hatimaye tumepata nafasi hii ya kwenda kuandaa na kuwa wenyeji wa michuano ya CHAN. Kuandaa ni jambo moja, lakini kufanya shindano hilo kuwa bora nchini kwenu ndio jambo ambalo limesalia kwetu hivi sasa. Maana yangu ni kwamba tunawajibika sisi wa Tanzania kwenda viwanjani, kwenda kushuhudia michuano hii wakati inafanyika. Mataifa mengi ya Afrika wanafahamu ya kwamba Tanzania ni kitovu cha mpira wa miguu. Sasa wamekuwa wakisikia hivyo kwenye vyombo vya habari. Umefika muda wakaenda kuwaonesha kwa vitendo ni kwa namna gani sisi ni machizi soka kweli kweli. Na tunawaoneshaje hilo? Kwa kwenda uwanjani kwenye kila mechi ambayo inachezwa. Hata kama anacheza Burkina Faso na Senegali, wewe unaenda tu uwanjani ili mradi waone ya kwamba sisi tunapenda mpira kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mbagala, ndugu zangu wa Tanzania, shime tuwaombe na niwaombe tuhakikishe kwamba tunakwenda viwanjani kwenda kuiangalia michuano ya CHAN. Twende tukaioneshe Afrika kwamba hawakukosea kuleta michuano ya CHAN hapa, lakini vile vile waanze kujiandaa mapema. AFCON ndo itakuwa ya moto zaidi. Lakini nguvu kubwa zaidi tunapaswa kuiweka kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania, na nguvu kubwa zaidi ya zaidi tunapaswa kuiweka tarehe 2 ya mwezi wa 8 kwenye mechi ya ufunguzi. Kwenye mechi ya ufunguzi ndiko ambako inaonesha dira ya mashindano husika. Kwa hiyo kwenye mechi ya ufunguzi, ndugu zangu wana Mbagala na Watanzania kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi, Watanzania wote twende tukaisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Vijana wetu wanatuhitaji sana nyakati hizi, wanatuhitaji, twende tukawatie moyo, twende tukapambane kwa pamoja kulibakisha kombe la CHAN. Na mimi niwaambie tu ndugu zangu, kombe la CHAN kubaki hapa nyumbani Tanzania inawezekana kulingana na ubora wa wachezaji tuliokuwa nao safari hii. Lakini peke yao hawataweza kutimiza ndoto hiyo bila sisi mashabiki kuwaunga mkono na kujitokeza kwa wingi uwanjani, hasa hasa mechi ya ufunguzi. Mechi ya ufunguzi ni muhimu mno kupata ushindi katika mchezo huo. Na tunapataje ushindi? Kwa kila Mtanzania kutoa mchango wake na kwenda uwanjani siku hiyo. Ukiangalia mataifa yote ambayo yanashiriki michuano ya CHAN, Tanzania ligi yetu inashika nafasi ya 4 Afrika. Maana yake ni kwamba tuna kila sababu ya sisi kwenda kuonesha kwa vitendo ya kwamba ligi yetu ni ligi bora, ligi yetu ni ya 4 kwa Afrika, hivyo tuna uwezo wa kushindana na tukafanya vizuri kwenye michuano ya CHAN. Ndugu zangu wa Tanzania, niwaombe, niwaombe sana, niwaombe tena, twendeni tukawaunge mkono vijana wetu, twendeni tukawasapoti vijana wetu. Mohamed Hussein Tshabalala mbavu ya kushoto anatutegemea sana sisi uwanjani siku hiyo. Twendeni tukampe nguvu, akapambana anavyoweza kupambana, Tanzania tupate matokeo mazuri. Yeye pamoja na wengine wote wanatuhitaji sana siku hiyo. Twendeni tukawashangilie, tukawatie moyo, na tukiingia uwanjani hakuna kukaa kinyonge, ni shangwe mwanzo mwisho mpaka tupate ushindi katika mchezo huu. Baada ya kusema hayo, Ndugu zangu wana Mbagala na Watanzania kwa ujumla, niseme nimefurahi sana kuja kujumuika nanyi hapa hii leo. Nguvu kubwa ya mpira wa Tanzania, mashabiki wengi zaidi wanaokwenda uwanjani hasa Benjamin Mkapa wanatokea wilaya ya Temeke, wanatokea Mbagala. Kwa hiyo ninyi watu wa Mbagala, hii CHAN ni ya kwenu. Ninyi watu wa Temeke, hii CHAN ni ya kwenu, msituangushe. Namna ambavyo mnakwenda kwenye mechi nyingine na kwenye mechi hii mnapaswa kutoa nguvu zenu hivyo hivyo kwa kwenda uwanjani. Ushindi wa Tanzania unategemeana na kuja kwenu uwanjani, unategemea na nguvu yenu mashabiki wetu. Muda huu sasa tunaachana na kila kitu, akili yetu yote, focus yetu yote inaelekea kwenye michuano ya CHAN, inaelekea kwenye kuisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Najua wanangu wa Simba Sports mna shauku kubwa ya masuala ya usajili, lakini niwaambie tu kwa sasa tunaweka pause kidogo kwenye mipango ya usajili. Sio kama usajili hauendelei, tunaendelea, lakini mipango ya kutoka hadharani tuna mute kidogo. Kwanza tunawekeza nguvu kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Tukimaliza hapo, tunaanza kudondosha mashine moja baada ya nyingine, na mwaka huu linakuja nyumbani.